Wakizungumza mkoani Iringa, wanafunzi waliopata msaada wa taulo za kike wa shule za sekondari uliotolewa na EATV na EA Radio kupitia kampeni ya Namthamini wanaeleza namna msaada huo utakavyokuwa na tija kwao.
Ikifika kile kipindi cha hedhi, wanafunzi wengi wanakuwa hawana uwezo ule wa kununua pedi nini, kwa hiyo inatubidi tunachukua tu matambara tunaweza kuvaa. Inapofika muda yale matambara yameloa, kwa hiyo tunashindwa kuweza kubadilisha, tunaweza kuomba ruhusa tukatoka kwenda nyumbani na tukashindwa kumalizia vipindi vya shuleni.
Sisi hapa hapa kwa sababu tunashindwa kuja shuleni, tunakosa pedi, muda mwingine utakuta tunavaa vitambaa, basi anakuja shuleni, muda mtu mwingine haji shuleni kabisa, anakaa nyumbani kwa sababu anakosa pedi. Msaada utatusaidia kwa kiasi kikubwa sana.
Kiukweli ni changamoto nyingi ambazo tunazipitia kwa sababu wasichana wengi katika mwezi ukifika kipindi cha hedhi huwa wanaumwa matumbo kwa sababu ya kukosa hizi taulo, na wanaweza kutumia vitambaa vyovyote vile ambavyo vinakuwa vina vijidudu.
Antokie Kivanda ni mwalimu wa malezi katika shule ya sekondari Mazombe, akaeleza hali ilivyo katika shule yake juu ya upatikanaji wa taulo hizo za kike.
Lakini pia ninapenda kuwashukuru sana Tunathamini kwa sababu wametusaidia kwa kiasi kikubwa kutatua changamoto kubwa ambayo ilikuwa inatupata. Kwa mfano watoto kutoka madarasani kwenda nyumbani, saa nyingine zikiwa pedi hazipo, ina maana tunatakiwa tumruhusu mtoto aende nyumbani akaoge, abadilishe nguo. Sasa kwa sasa hivi tunawashukuru sana kwa sababu imetusaidia. Sasa hivi watoto watakaa darasani, watatulia, na kila wanapopata changamoto hii ina maana itatatuliwa kirahisi tofauti na ambavyo ilikuwa zamani.
Akizungumza na timu ya East Africa Television na East Africa Radio ofisini kwake kupitia kampeni ya Namthamini, afisa elimu mkoa wa Iringa Alois Kamamba amesema.
Na eneo ambalo linakuwa ni changamoto kubwa kwa watoto wa kike ni hili la ambalo ni tukio la kila mwezi ambapo wanaingia kwenye hedhi. Sasa kutokana na mazingira kwamba maeneo yetu huduma hizo za kuweza kuwastiri ni hafifu, inapelekea watoto wengine inapofika kipindi hicho kuweza kushindwa kwenda shuleni. Kwa hiyo ujio wenu wa kuja kutoa huduma hiyo kwetu kama mkoa inakuwa ni faraja, kwa sababu tuna hakika sasa watoto wetu watapata huduma hiyo ambayo ni muhimu, ambayo itawapelekea kwamba waweze kuhudhuria vipindi kwa siku zote 194 au 195 ambazo tunakuwa nazo.
Zaidi ya taulo za kike 700 zimetolewa katika shule za sekondari tatu ambazo ni Mazombe, Lukosi na Nyalumbu wilayani Kilolo kupitia kampeni ya Namthamini ambayo lengo ni kumsaidia mtoto wa kike asikose masomo shuleni akiwa katika hedhi. Namthamini nasimama naye. Kutoka mkoani Iringa, Mwajuma Hassani, EATV saa 1.